Moja kati ya nchi ambazo zinafanya vizuri au kuweza kufuatilia muziki wa Tanzania, utazitaja nchi zote Afrika Mashariki, lakini pia sehemu yoyote, lakini pia kuna baadhi ya nchi ambazo huwezi kuziacha kuzitaja kufuatilia muziki yetu ya Kitanzania. Hii inamaanisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni moja kati ya nchi ambazo wasanii wengi wa Kitanzania wamekuwa wanakwenda kufanya shows kule, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanawafuatilia. So watu hawa ambao wanafanya kuwafuatilia inapelekea kwamba kupelekea wasanii kuweza kwenda kufanya shows. Tunaona kabisa kuna wasanii ambao wameenda kule, tuliona bwana Kayumba alishaenda kule kipindi kile ametoa nyimbo yake ya Bomba, ilikuwa imefanya na ili hit kinoma noma, na kule watu wakawa wameifuatilia. Juzi kati zimetokea mbanga mbanga za wasanii kutokea huko Kongo. So kwa sasa hivi tunaona hata muziki wa Injili umekuwa ni muziki ambao umevuka mipaka ya Tanzania na kuweza kwenda nje zaidi. Tuna taarifa hapa kutokea kwa Christina Shusho. Bana Christina Shusho alikwenda pale nchini Kongo na kuweza kufanya show. Bana show yake ilikuwa imeitika kinoma noma. So na ndio ilikuwa ni mchungaji au na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Of course tunajua kwa sasa hivi Christina Shusho bana ni mchungaji wa kanisa moja hapa Tanzania ambalo anaweza kufanya huduma zake. So hivyo ndio mchungaji au mwimbaji wa nyimbo hizo za Injili bana alikuwa akijikusanyia kijiji chake katika mji wa Bunia pale nchini Kongo, katika mji wa Bunia bana alikuwa amekusanya kijiji chake na amefanya show kubwa sana, watu wakawa wamejaa, wamekuwa wanamuiga sana kati anaimba. Inaonekana kwamba ni msanii ambaye anafuatiliwa kupitia sehemu tofauti tofauti. So zilidadi kabisa, that's my name, lakini pia kwenye Instagram yangu utanipata kwa jina hilo tu. Endelea kusubscribe channel yetu ya Bongopods.